TAMISEMI kuhusu madarasa haya, si mnafahamu? Yatakiwa akamilike mwezi wa 9 tarehe 30. Haya, tumepata fedha, vifungu tumepata tarehe mwezi wa 9, mwezi wa 10, 11, 12. Tatizo ni nini? Mkurugenzi, tatizo ni nini hapa
Changamoto ambayo naifahamu ni hiyo ya vifungu.
ya vifungu?
Watu kumtrace mwalimu mkuu, labda anaweza akawa anajua zaidi shida ilikuwa ni nini.
Mkuu wa shule hayupo.
Wako kule kwenye kikao chake.
Inavyojengwa inajengwa vizuri. Umeona mmeanza kujenga kwa mawe. Hilo mimi sina changamoto. Na changamoto yangu mimi ni kwamba shule hii imechelewa kujengwa. Tumetoa hela mwezi wa 6, sasa hivi ni mwezi wa 12. Kwa sababu yoyote ile hakuna justification ya kujenga madarasa kwa miezi mitatu. Huyu ndio mkuu wa shule. Mkuu wa shule, tatizo nini hapa hujamaliza kujenga mpaka sasa hivi?
Kulikuwa na tatizo la saruji, ukosefu wa saruji, lakini baadaye tulipopata saruji tuendelea vizuri.
Ulistop kwa muda gani kuhusu saruji?
Tulikuwa na shida ya mwezi mzima.
Kwa wewe vifungu ulikuwa na tatizo la vifungu.
Hapakuwa na shida. Mwezi wa 9 vilifunguliwa, tukawekwa vizuri, tukaanza shughuli. Baada ya kuanza saruji ikakosekana, ikabidi tusubiri saruji ilipopatikana, tukaendelea na kazi.
Kwa sasa hivi mmebakisha nini?
Tumebaki kupiga plasta, ipo ndani tayari.
Saruji ipo. Kwa tunakamilia madarasa nakamilika tarehe ngapi?
Tumeongea na fundi, anasema kufikia tarehe 30 atakuwa amekamilisha.
Sio umeongea na fundi wewe mwenyewe kama mkuu wa shule.
Naamini tutakuwa tumekamilisha tarehe 30.
Wewe si ndio client?
Yeah.
Wewe unataka ishi lini?
Tarehe 30 tutakamilisha mradi.
Maana fundi akianza kuchagua siku ya kumaliza tumalize hapo. Tumetoka kule madarasa aliyosimamia mhandisi na mkurugenzi ya wananchi yamekamilika. Hayo utaletewa hela ready made. Ni lini unamaliza?
Tarehe 30 tunakamilisha mradi ya mwezi huu.
Tarehe 30 mwezi huu. Si ndio? Haya, umeongeza na darasa na ofisi.
Nimeongeza na ofisi, lakini pia kule nimeongeza chumba kimoja cha choo.
Hiyo hongera sana kwa kufanya kazi hiyo. Na vyoo umefikia hatua gani?
Viko kwenye renta sasa tayari boma.
Yote ulianza mwezi wa 10 na zote ulikwama kwa ajili ya saruji.
Yeah. Saruji tu ndio ilikuwa tatizo.
Sasa sababu hiyo haipo tena sasa hivi.
Sasa hivi haipo, tuko vizuri.
Kwa ndani ya wiki 2 tunakuja kukamilisha.
Tutakuwa tumekamilisha.
RIO, ndani ya wiki 2 utaniletea taarifa.
Sasa nimeshaandika hapo.
Na mkurugenzi atatupatia taarifa ya utekelezaji wa mradi huu. Madarasa hayo tulileta mangapi hapa?
Mawili.
Mawili.
Halmashauri hii. Ndio yule wa msingi yuko wapi? P4R. Madarasa 40. Yote yana changamoto hii.
Kwa wilaya nzima watu wako na wengine
Sio
lakini kikubwa ambacho kimesababisha.
Ni hiyo saruji.
Madarasa 16 na matundu ya vyoo.
Okay. Sawa. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikushukuru. Nani quality inaonekana. Speed ni tatizo.
Ya, ni kweli changamoto ile ya simenti.
Hii ndio ilituletea changamoto.
Tena sisi baada hata ya ile kupatikana kitaifa, sisi tukawa na shida zaidi kwa sababu tulipisha tena kama wiki nzima hatujapata watu wa kusupply na simenti. Lakini pesa zetu zilipokuja za P4R kwa kweli tumesimamia. Hata hapo tulitoa milioni 12,500,000 tukabakiza tukaezeka na hapo. Kwa hiyo tulishabaki kutafuta hela ya kunani tu hapo. Lakini sisi kila tunachoko.
Hii 12,500,000 ilikuwa iko watu gani?
Naam?
Au ndio ilianza chini?
Iko wapi? Milioni 12,500,000 huwa ni za kumalizia.
Kwa
Kufanyia finishing.
Kwani ukamilishaji wa maboma.
Lakini tulipobaki katika hizo pesa zilipozimaliza mawili kabisa,
hiyo ilikamilisha boma hili.
Kamilisha moja, ikabaki ikaezeka ili huko.
yani tukaezeka na kuezeka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo si huwa tunaongeza angalau tuna zaidi.
Nyie mnaenda extra. Kwa hiyo mlikamilisha ili mkaongeza na hiki kipande.
Yes, lakini pia tuna vyuo vingi tuna.